Tunaendelea na kipindi chetu cha ndoto pamoja na tafsiri zake. Tumekuwa na muda mzuri wa kuangalia tafsiri za ndoto mbalimbali. Kama hii ni mara yako ya kwanza, unaweza kufuatilia hizo tafsiri za ndoto ambazo tumekwisha zituma kwenye chaneli yetu hii ya Nguvu ya Maono Media. Kwa hiyo kwa siku ya leo tutaangalia paka. Unapoona paka ndotoni, je, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Watu wengi wamekuwa wakijiuliza, unakuta mtu anakuambia ameota paka, amemwona paka, mwingine ameona paka akimsemesha. Sasa tutakwenda kuangalia, je, ndoto hii huwa ina tafsiri gani? Unapoota paka, ndoto hii huwa, au unaota nyau, ndoto hii huwa inaashiria kitu gani? Lakini pia kabla tujaangalia tafsiri ya ndoto hii, ningependa kukumbusha kama hii ni mara yako ya kwanza kabisa kuungana nasi katika channel yetu hii ya Nguvu ya Maono Media, unaweza ukasubscribe chini ya video hii kisha ukabonyeza kitufe cha alama kengele. Kwa kufanya hivyo utakuwa wa kwanza kabisa kuyapata mafundisho yetu mbalimbali ambayo tunayatuma kila siku. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Kaa hapo hapo, tufuatilie mwanzo mpaka mwisho, una mambo mazuri kabisa ya kujifunza. Kwa hiyo ukiona paka ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria wachawi wanafuatilia maisha yako. Kwa hiyo unapokuwa umelala ukamuona paka ndotoni, unakuta umelala ukaanza kuota kwenye ndoto yako unamuona paka. Wengine wanaota kabisa paka anawasemesha, wengine wanaota paka anakimbiza, wengine wanaota paka kabisa amekaa anapiga story na paka, paka anamsemesha, paka anamsalimia. Mwingine anasema hey, jamani hii ndoto tu, hii ni ndoto ya kawaida. Umeona ndoto kama hiyo? Kwa unapoota paka, yani ukamwona paka, ukamwona nyau ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria kuwa wachawi wanafuatilia maisha yako. Kwa ukiona paka ndotoni, umelala ukaona paka ndotoni, aidha anakusalimia, aidha umemwona tu paka ndotoni, ndoto hiyo inaashiria wachawi wanafuatilia maisha yako. Unajua wachawi wana uwezo wa kuvaa maumbo mbalimbali. Ana uwezo akaja kwako kwa umbo la ng'ombe, anaweza akaja kwako kwa umbo la nyau, na asilimia kubwa kuna baadhi ya maumbo ambayo wachawi wanatumia sana sana sana, kama ili umbo la paka au umbo la nyau. Mchawi anaweza akajigeuza akaja kama nyau, wewe unamuona ni kiumbe, umelala unaota kabisa ni nyau tu kabisa, unaona tu unamchukulia nyau wa kawaida, kumbe sio nyau, ni mtu, ni mchawi kajibadilisha kuwa kavaa umbo la nyau. Kwa hiyo unapoota ndoto inayohusiana na paka, inayohusiana na nyau, ndoto hii huwa inaashiria kuwa wachawi wanafuatilia maisha yako. Kwa hiyo ukimwona paka au nyau ndotoni, ndoto hii huwa inaashiria kuwa wachawi wanafuatilia maisha yako. Kwa hiyo kitu ambacho unatakiwa kukifanya baada ya kuota ndoto hii, je, ufanye kitu gani? Maana watu wengi wamejikuta wakiota ndoto wanazipuuzia. Sasa baada ya kuota ndoto hii, kitu cha kwanza ambacho unatakiwa kukifanya, funga kuanzia saa 12 asubuhi hadi saa 12 jioni, kukataa mipango yote ya wachawi dhidi ya maisha yako. Wakati wa maombi unatakiwa usome kitabu cha Isaya 54 mstari wa 14 hadi wa 17. Kwa hiyo unatakiwa ufunge kwa siku moja kuanzia saa 12 asubuhi mpaka saa 12 jioni, kukataa mipango yote ya wachawi. Unasema katika jina la Yesu, ninakataa mipango yote ya wachawi, imeandikwa kila silaha itakayofanyika juu yako haitafanikiwa. Unaanza kusema katika jina la Yesu, silaha yote ya wachawi ambao wanataka kuitumia dhidi yangu na ikataa kwa damu ya Yesu. Ninaharibu mipango yao yote ya giza ambayo wameipanga juu yangu na iharibu katika jina la Yesu. Kwa hiyo unatakiwa upate muda wa kuomba, kukataa na kuharibu mipango yote ya wachawi dhidi ya maisha yako. Pata muda wa kutosha kabisa kuomba, unasema katika jina la Yesu, ninaharibu kila silaha ya wachawi, silaha yote, ninaharibu mipango yote ya wachawi walioipanga dhidi yangu, mipango ya kunirudisha nyuma na iharibu katika jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo hakikisha baada ya kuota ndoto hii ukaona paka ndotoni, hakikisha unapata muda wa kuomba, kukataa na kuharibu mipango yote ya wachawi walioipanga juu yako. Ni matumaini yangu umebarikiwa sana na mafundisho yetu. Tafadhali kama bado hujasubscribe, hakikisha una subscribe kisha unabonyeza kitufe cha alama kengele kwa ili kuendelea kupata mafundisho yetu mbalimbali tunayatuma. Hakika Nguvu ya Maono Media ni mgodi wa maarifa. Na kupenda tukutane kipindi kijacho.